Ukraini imeshutumu Urusi siku ya Jumamosi Juni 22 kwa kuzindua shambulio jipya kubwa usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi dhidi ya miundombinu yake ya nishati na kufanya shambulio ambalo limesababisha vifo vya watu 7 kusini mashariki mwa nchi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa imefanya shambulio dhidi ya mitambo ya nishati ya Ukraini kujibu mashambulizi ya Kiev kwenye ardhi yake. Kulingana na wizara hiyo, hili ni shambulio la 8 kubwa dhidi ya vinu vya kuzalisha umeme vya Ukraini katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita na kusababisha kukatika kwa umeme mara kwa mara, huku gridi ya umeme ikishindwa kuhimili mashambulizi ya Urusi. Siku ya Alhamisi Juni 20, mamlaka ya Ukraini ilisema kwamba miundombinu ya nishati ikiwa ni pamoja na kituo cha umeme kiliharibiwa na shambulio kubwa la usiku la Urusi ambalo lilisababisha wafanyakazi wao 7 kujeruhiwa. Wakati ikiwa ni siku zaidi ya 800 tangu kuwa kwa vita nchini Ukraini, kulingana na rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky, hadi sasa nusu ya uwezo wa nishati wa Ukraini unakadiria kuharibika vibaya kutokana na vita hivyo. Hata hivyo, siku mbili zilizopita, Rais Zelensky amenukuliwa akitoa wito wa kufunga paneli za jua na vitengo vya kuhifadhi nishati katika kila shule na katika kila hospitali haraka iwezekanavyo ili kukabiliana na uhaba wa nishati. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya DTEK Maxim Timchenko ameonya ikiwa Ukraini inakabiliwa na hatari ya kukabiliwa na mgogoro mkubwa wa nishati katika msimu huu wa baridi ikiwa washiriki wake wa magharibi hawatajipanga kwa kutoa msaada wa kutosha. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa kampuni ya DTEK Maxim Timchenko ameonya ikiwa Ukraini inakabiliwa na hatari ya kukabiliwa na mgogoro mkubwa wa nishati katika msimu huu wa baridi ikiwa washiriki wake wa magharibi hawatajipanga kutoa msaada wa kutosha. Wakati ambao Kiev inazitaka nchi za magharibi kusaidia kujenga upya mtandao wake wa umeme, mradi ambao unahitaji uwekezaji mkubwa na kuipa vifaa zaidi vya mfumo wa ulinzi wa anga ili kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Urusi. Sambamba na hayo, katika mapigano yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo, raia 5 wameripotiwa kuuawa kwa kushambuliwa kwa makombora kutoka kwa wanajeshi wa Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita katika maeneo ya Donetsk. Hayo yanajiri wakati ambao katika miezi ya hivi karibuni ripoti kutoka duru mbalimbali za habari zinaeleza ikiwa jeshi la Urusi limeendelea kusogea mbele katika maeneo kadhaa dhidi ya jeshi la Ukraini linalodai kukabiliwa na ukosefu wa wanajeshi na risasi. Hata hivyo, jeshi la Ukraini limesema Moscow bado inajaribu kupata nguvu katika eneo lililo karibu na mji wa Pokrovsk ambapo mapigano makali yametokea siku ya Jumamosi licha ya hali hiyo kudhibitiwa.